Ni video ambazo zilionyesha fika furaha waliokuwa nayo watu hawa, wasijue kuwa ni video ambazo zingetumika kama kumbukumbu ya dakika zao za mwisho duniani. Mashua hii aina ya MVK Palm ilitarajiwa kufika kwenye kisiwa cha Motala kutoka kisiwa cha Port Bell kama ilivyokuwa imeelezwa kwenye tangazo hili. Kwa mujibu wa ripoti ya msemaji wa polisi wa Uganda Patrick Onyango aliyezungumza na wanahabari wa Reuters, ajali hiyo huenda ilisababishwa na hali mbaya ya anga pamoja na mashua hiyo kuwa na abiria 84 badala ya 50 waliostahili. La zaidi, vyombo vya habari nchini Uganda vinasema kuna ripoti kuwa mashua hiyo ilikuwa na shida ya kimitambo hata kabla ya kuondoka ufuoni. Prince David Wasaja, ndugu wa mfalme wa Buganda, Mfalme Kabaka Ronald Mutebi, na mwimbaji mashuhuri Irene Namubiru ni miongoni mwa abiria waliokuwa kwenye mashua hiyo. Hata hivyo, wawili hao walinusurika kifo. Kwa sasa watu 26 wameokolewa huku shughuli za uokoaji zikiendelea. Mkuu wa polisi anayesimamia operesheni hiyo Asuman Mugenyi anasema kuna uwezekano mdogo wa kupata manusura wengine. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.